Akifunga mafunzo kwa wahamiaji na wadau maalum, Waziri Hamza amesema hatua hiyo itasaidia kuleta mabadiliko kwa watendaji hao, hivyo amewasisitiza kufanya kazi kwa uadilifu na kuwa mstari wa mbele ili kufikia lengo la kuimarisha idara hiyo.
Hivyo nawaagiza kwanza nyinyi mfanye kazi kwa uadilifu, kwa maana bila nyinyi kwa uadilifu hamwezi kusimamia kwa umakini watendaji walio chini yenu kazi watendaji walio chini yenu na kuwachukulia hatua stahiki wanaotenda kazi kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za kazi. Ni lazima muwe mfano bora wa kuigwa na wale walio chini yenu, hata wanajamii kwa ujumla, maana kuongoza ni kuonyesha njia. Hivyo viongozi lazima tuwe mstari wa mbele katika kuonyesha njia sahihi ili na wale wafuasi wetu tunaoongoza waweze kutufuata.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Anna Peter Makangala amesema watahakikisha wanatoa huduma bora ili kukuza biashara na utalii nchini.
Idara ina kazi kubwa sana ya kudhibiti na kuwezesha uingiaji na ukaaji wa wageni utokaji. Sasa tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha huduma zetu zinatolewa huduma bora ili kukuza uwekezaji, biashara na utalii kupitia huduma zetu.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema yatawasaidia katika kuleta mabadiliko katika kazi zao wanazozifanya ili kufikia lengo lililokusudiwa.
Kwa mtu unazidi kuwa na uwezo zaidi katika kufanya hii kazi. Kwa hiyo ametusaidia sana.
Kwa hii imetufaidia sana sisi kufahamu na tunaamini kabisa tusaidia kuitendea kazi vizuri kabisa.
Nazidi kupata madini mazuri kwa ajili ya kudeal na kazi yangu kama HR na kudeal na kuomba permit na residence permit kwa ajili ya wageni wanaokuja.
Mafunzo hayo ya siku 2 yameendeshwa na Chuo cha Uhamiaji Tanzania Mwanza. Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.